Naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa Bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Usimtaje.
Tumtaje, hujamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba tolu kabisa. Lidubwana. Ni bwana moja kubwa kabisa.
Jitu la miraba minne.
Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana baba Bestman.
Se, jambo ni zito ile.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shuzi limepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja ya kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa, tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa, super
Super.
Super 4G.
4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela, hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Afu nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana, habari.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo. Umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka nikuombe.
Huku ulipohamia.
Hapa pazito.
Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Kwa speed ya 4G. Yaani kidogo tuambie muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download faster, una upload faster.
Hatari. Hatari baba.
Bado wewe na best man wako naomba mkakae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Njoo, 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 Joti. Sijakuzoea hivyo. Kwenye kuondoka. Sijakuzoea hivyo.
Maana kama nataka kurusha maneno nataka nirushe maneno. Kumbe nataka nifanye vitendo.
Hamna, sijakuzoea kwenye kuondoka.
Sawa. Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana.
Sawa.